Vijana hapa Tanzania. Na projekti hii ni kama shule, ndio maana imeitwa Yanga Soccer School. La kwanza, kwa nini Young Africans imeanzisha Yanga Soccer School? CEO hapa ametupa takwimu, sensa ya mwisho ambayo ilifanyika hapa Tanzania ambayo ilionyesha watoto kutoka umri wa 0 mpaka 14 ni watoto zaidi ya milioni 26 ambao wako ndani ya mipaka ya Tanzania. Na katika watoto hawa wako watoto ambao wamebeba ndoto za kuwa wacheza mpira. Katika watoto hawa wako wazazi ambao wanahangaika usiku na mchana kuhakikisha watoto wao wanatimiza ndoto kubwa za kuwa wachezaji wakubwa wa mchezo wa mpira wa miguu. Tunafahamu wote sasa hivi mchezo wa mpira wa miguu sio tena mchezo wa kujifurahisha. Football sasa hivi ni kazi, na ni kazi inayolipa vizuri. Mnamuona bwana mdogo Lamine Yamal akiwa na miaka 16, 17 ameshakuwa mchezaji mkubwa duniani, ameshakuwa mchezaji anayelipwa vizuri duniani, ameshakuwa mchezaji ambaye amebeba ndoto za familia yake za kimaisha ni kupitia football. Ukimwangalia Lamine Yamal amepata misingi mizuri kutokea chini mpaka sasa hivi kwenye age ya miaka 16 ameweza kuishangaza dunia. Na sisi Young Africans Sports Club kama taasisi kubwa ya kimpira hapa Tanzania, kama taasisi ambayo ina heshima kubwa nje ya mipaka ya Tanzania, tumeona ni wajibu wetu sasa kurudi chini na kuja kusaidia ndoto za wazazi kutimia na ndoto za vijana hawa kucheza mpira katika njia sahihi. Kunaweza kuwa na vituo vingi, lakini Yanga Soccer School inakupa njia sahihi wewe kama mtoto kufikia karia yako ya kwenda kuwa kwenye professional footballer, kuwa mchezaji wa soka la kulipwa, njia sahihi. Na ndio maana ukiangalia hapa CEO amegawa hizi umri katika maeneo matatu. Kwa Yanga Soccer School itakuwa na maeneo matatu kwenye umri. Kuna watoto chini ya miaka 11, kuna watoto chini ya miaka 13 na kuna watoto chini ya miaka 15. Ukizingatia 11, 13 na 15.
11.
Ukizingatia tayari Young Africans tunayo timu ya chini ya miaka 17 ya vijana, tunayo timu ya under 20 na tunayo senior timu yetu. Maana yake tunampitisha mtoto katika njia sahihi kuelekea kwenye karia yake ya soka la kulipwa. Sasa wazazi wengi kuzungumza nao, wana ndoto watoto wao wacheze mpira, lakini ile elimu sahihi ya mtoto wake kucheza mpira, lile eneo sahihi, kwa sababu unapozungumza umri wa miaka 11, miaka 13, unazungumza mtoto ambaye inabidi apate maarifa sahihi, kuwe kuna eneo sahihi kwenye usalama wa huyo mtoto, kuanzia security yake, afya yake na kila kitu mzazi anapompeleka huyo mtoto. Kwa sisi tumetengeneza soccer school hii kwa kukata hizo age. Kwanza tunakwenda kuweka maarifa sahihi kwa hawa watoto. Kutakuwa na mtaala sahihi wa elimu ya mpira kwa chini ya miaka 11, miaka 13 na miaka 15. Lakini namba mbili, Young Africans Sports Club, taasisi hii kwa ukubwa wake na heshima yake, itamuhakikishia mzazi vitu vikubwa vitatu. Ukiondoa mtaala sahihi, vitu vikubwa vitatu vipata hapa kwenye Soccer School. Kwanza, taasisi yetu ni taasisi inayoheshimika, ni credible institution, sio taasisi tu ya kawaida, ni taasisi ambayo wameshapita watu wengi wakafanikiwa kimpira. Ni taasisi ambayo imeshasaidia watu wengi kwenye football wakafika katika karia za mbali. Achilia mbali wachezaji tu ambao mnaona watamba Afrika, wako wachezaji ambao wamepita Yanga wametamba pia barani Ulaya. Maana yake ukimleta mtoto wako kwenye Yanga Soccer School, number 1, Utamleta kwenye taasisi inayoheshimika, credible institution. Namba mbili, tunakuhakikishia usalama wa mtoto wako. Usalama wa mtoto wako anapotoka nyumbani, anapokuja kwenye kituo ambacho kitakwenda kutangazwa hapa, itakuwa wapi hiyo shule yetu, usalama wa huyo mtoto kwa muda wote ambao atakuwa na jopo la wataalamu ambao yuko nao hapa Yanga. Namba 3 ni afya. Tutahakikisha watoto hawa mbali na kuwaandalia mazingira mazuri ya kukua kimpira, kuwa na usalama sahihi, lakini pia wanakuwa na afya nzuri ili tuweze kumwandaa mchezaji sahihi. Tunaposema afya ni concept pana. Tunataka huyu mtoto muandae awe completely footballer. Kwa hiyo tunamuandaa kwenye under 15, mchezaji aliyekamilika tunamuandaa hapa. Kwa hiyo ukisikia afya usifikiri ni malaria tu, professional. Na sasa hivi ukiangalia ndugu zanguni, age ya 17 unaweza kucheza professional. Unacheza kabisa professional football. Kwa hiyo ukija Yanga Soccer School ukapata misingi sahihi, ukisha guarantee kabisa kucheza kwenye professional football ukiwa na misingi sahihi. Na mwanzo nimwagusia kuhusu taaluma, mtaala sahihi wa elimu. Kuna mzazi mmoja tulizungumza naye, gharama kubwa kusafirisha mtoto wake kumtafutia shule nje ya mipaka ya Tanzania, akiamini huko ndiko kuna walimu sahihi wa kuweza kumfundisha mtoto wake acheze mpira haraka. Tanzania alikuwa haoni. Kwa hiyo tulichokifanya sisi, kwa sababu watu wanakimbilia elimu nje ya mipaka ya Tanzania, sisi tumekwenda kuchukua hao wataalamu ambao wazazi wa Kitanzania huwa wanasafirisha watoto wao kwenda nje kwa gharama kubwa kufata hiyo taaluma. Sisi tunakwenda kuleta wataalamu ambao wataiongoza hii soccer school. Na project hii Paul Matthew, fikiri mnamuona hapo, ndio itakuwa project ipo chini yake kwenye swala zima la kiufundi na la kumdevelop mtoto mpaka anapofika under 15. Kwa hiyo ni fursa kubwa kama CEO amesema, ni fursa kubwa kwetu sisi, ni fursa kubwa kwa vijana wa Kitanzania wenye ndoto ya kufika mbali kimpira. Sasa kwa fursa hii nimrudishe azungumze kwa upande sasa wa hiyo taaluma na nini mzazi utegemee unapomleta mtoto wako wa chini ya miaka 11, 13, 15, nini maarifa mtoto wako atayapata based on mtaala wa kimpira ambao unatolewa kwenye Yanga Soccer School.
Ladies and gentlemen, our technical director, Mr. Paul Matthews, will give you a bit more information concerning this Young African Sports Club. Paul.
Yeah. Thank you. Good morning.
Switch kidogo ili apate switch.
Yeah. Come and sit here. So you have the microphone.
Yes, thank you very much. Yes, as CEO and everyone has said, it's a fantastic new innovation. Very important that, as CEO has mentioned, there's an enormous amount of talent in the country, and we need to give talent properly. So with the younger soccer schools, we want to be able to give a safe environment group with 10-year-olds and under, an under 13 group, 12-year-olds, and an under 15 group with the 14-year-olds and under. Following different curriculum, because we want to build the foundation, it's very much going to be based on, and hopefully these prove, we will be able to give them the opportunity to follow their dreams and ultimately as a club to go from the soccer schools into our under 7, into our academy, into our under 7, our first team, and eventually play for the national, basically be able to follow their dreams. So it is a, we want to have the best possible, to the best level that they possibly can, to be the best version of themselves. We can't wait to get going.
Shukran sana. Paul Matthew CEO, ungerudi kwenye kiti chako hapa. Nafikiri mmemsikia hapa mkurugenzi wetu wa ufundi Paul Matthew alivyo
I need to speak again. Huh? I need to speak again.
Lakini pia ada ya mafunzo shilingi 400,000.
Baada ya kulipia 600,000, mzazi utakuwa unalipia shilingi 400,000 kila mwezi, na akilipa kwa mkupuo labda miezi 6 tunakuwa tuna discount. Lakini pili, mahali ambapo Yanga Soccer School itakuwa inafanya shughuli zake, tutakuwa tunatumia Muhimbili Cricket Park. Pale kuna viwanja vya Speed Sports karibu kabisa na shule ya Tambaza, barabara ya Umoja wa Mataifa, United Nations Road. Na hii ni kwa kategori zote za umri ambazo zimetajwa kuanzia chini ya miaka 13, 11, lakini pia 15. Na wapi fomu zinapatikana? Fomu zinapatikana hapa makao makuu ya club Jangwani, katika ofisi ya mashindano, lakini pia ofisi ya ufundi. Fomu hizo zitakuwa zinapatikana na baadaye zitaanza kupatikana online muda mchache kuanzia leo. Pili, tutakuwa na mratibu wetu ambaye kama mzazi anahitaji kupata mawasiliano yake, taratibu za kujiunga, anaitwa Matilda, na naomba nihitaji namba yake hapa. Namba yake ni 0673 068 839. Naomba nirudie hiyo, 0673 068 839. Huyu bibie ndiye mratibu wetu na atakuwepo muda wote kukusaidia mzazi kufahamu ukubwa wa Yanga Soccer School, gharama zake. Kama hapa kuna jambo limekupita kidogo, mratibu wetu yuko anapatikana masaa 24. Unaweza ukampigia katika hiyo namba niliyoitaja na yeye atakupa mwongozo na taratibu zingine zote ambazo utazihitaji kuzifahamu. Na uzinduzi tutazindua tarehe 15 mwezi huu wa 11 katika viwanja hivyo hivyo vya Muhimbili Cricket Park, Speed Sports pale United Nations Road, kuanzia saa 3 asubuhi Jumamosi hii, kuanzia saa 3 asubuhi. Kwa hiyo nyote mnakaribishwa sana, mfike mjionee hiki kinachozungumzwa ndio uhalisia wa mambo. Asante sana.
Asante sana ndugu yangu Ibrahim Muhammad kwa maelezo mafupi yaliyonyooka, taratibu za kujiunga na Yanga Soccer School, lakini pia namba ya simu iliyotolewa hapa in case mzazi unahitaji maelezo zaidi, namna gani ya kumleta mtoto wako, namna gani mtoto wako atakuwa anaishi, muda wa kuja kufanya hiyo shule ya mpira utapatiwa na mratibu wetu na namba ameshazitaja hapo kaka yangu Ibrahim Muhammad. Na mwisho amesisitiza namna ambavyo uzinduzi wa kipekee utakwenda kufanyika siku ya Jumamosi tarehe 15 inshallah. Tutakwenda kufanya uzinduzi pale, na haya tunayowaeleza wazazi, walezi, mtakwenda kuyashuhudia kwa macho yenu. Utakwenda kuexperience kitu gani mtoto wako atakuwa anakipata akija Yanga Soccer School. Ametaja pia gharama za kulipia kwa mtoto wako kujiunga na Yanga Soccer School. Na gharama hizi, yani ukiniuliza mimi, kwa faida ambayo ipo mbele kwa mtaala ambao unatolewa na jopo la wataalamu ambao Young Africans imegharamika kuwatoa nje kuja kuwafundisha watoto wa Kitanzania. Ukiangalia benefit ambazo unazipata mtoto wako akiwa na kipaji, ni njia ya moja kwa moja mtoto wako kutoboa kucheza Young Africans Sports Club. Na kama hachezi Young Africans Sports Club, ni njia ya moja kwa moja mtoto wako kuonyesha kipaji chake na kuingia kwenye professional football akiwa na umri mdogo. Hii gharama ya shilingi 400,000 ambayo ameisema hapa kama ada ya mafunzo, kama ada ya mafunzo ya kila mwezi, ni gharama ndogo sana. Kwa mwezi wa kwanza kwa mtu mpya amesema ni 600,000.
Na ameielezea vizuri, kwa sababu 600,000 utalipa 150,000 kwa ajili ya uniform ambazo utakuwa na pea zote juu mpaka soksi. Sio mtoto anakwenda kujifunza mpira miaka 12 anavaa soksi kubwa kuliko yeye. Hapana. Utakuta vifaa sahihi vya mtoto wako kuchezea. Unajua mpira pia una umri wake. Ule mpira ule sio mpira anaopiga Azizi Andambwile leo, mtoto wako aje akaupiga pale. Kesho na kesho kutwa mtoto anaanza kukomaa na miaka 12, kumbe vifaa anavyofundishiwa mtaani, mzazi hujui. Mtoto wako anatoka shule, mama anaenda kukitwanga hapo nyuma, umri miaka 13, anaenda kuchezea mpira wa kuchezewa na watu wazima. Baada ya muda mfupi shida ya mifupa inaanza, mifupa inakaza, mara misuli nini, kumbe mpira anajifunzia mtaani. Hapo unapata vifaa sahihi. Mtoto wa miaka 11 iko mitaa huko tunapita tunaona wanarupigwa kwenye koni miaka 11, subhanallah. Mtoto anarushwa kwenye koni pa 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 pa. Jamani, njooni Yanga Soka School mpate elimu sahihi ya mpira ya kumpa mtoto wako kwa ajili ya kumwendeleza. Kwa hii 150,000 ni vifaa vyote unavilipia, lakini 50,000 ni ile fomu ya kujisajili ambayo inapatikana hapa makao makuu. Yaani ukija leo baada ya kunisikia hapa, wakati tuko live Azam TV hapa, tuko live pia na media mbalimbali. Unaponisikia hapa, una mwanao, una ndoto ya kucheza mpira, unamuona anaweza mpira, njoo hapa sasa hivi makao makuu ya klabu. Fomu ipo tayari hapa. Lakini pia tutakwenda kutangaza kupitia kurasa hizo za mitandao ya kijamii namna gani fomu unaweza kuidownload kupitia mitandao. Tumetoa pia namba ya simu hapa. Iandike pembeni, hebu tuirudie kidogo hapa, mtu kama hakuiandika aiandike, maana pengine anasikia utamu amepitiwa. Ni 0673, iandike mzazi pembeni hapa. 0673 06 88 39. 06, okay, niseme kwa kizungu 0673 kwa wazazi ambao tunasomesha watoto wetu ada milioni 6. 0673 068839. Andika pembeni hapo. Mwambie dada Matilda, nimemsikia mwenyekiti wa wasemaji anazungumza, nataka nimlete mtoto wangu Yanga Soka School, nipe utaratibu. Lakini la mwisho amezungumza uzinduzi, na wote mnakaribishwa ndugu zangu, mje mjionee Yanga Soka School itakavyofanana. Lakini la msingi ambalo ni muhimu pia tuwajuze, tumeanzisha hii Yanga Soka School na kutakuwa kuna siku maalum za watoto kwenda kucheza. Imeanzia hapa Dar es Salaam, ina senta ya kwanza. The more tunakwenda ndivyo tunavyozidi kuongeza hizi senta hapa Dar es Salaam, na zitatoka pia nje ya mkoa wa Dar es Salaam kusambaza Yanga Soka School Tanzania nzima. Hili la kwanza. Lakini la pili, tunafahamu ziko shule binafsi na ziko shule za serikali ambako labda hawa watoto wanapata muda wa kucheza mpira huko mashuleni. Hii jopo letu la wataalamu litakuwa na siku maalum pia za kutembelea hizi shule. Mbande Primary School, sijui Kigamboni Secondary School, Mvuti. Jopo la wataalamu litakuwa lina special program ambayo hiyo tunatembelea huko mashuleni kuzungumza na wale walimu wa mipira ambao wanafundisha vipindi vya football pale, na sisi kupata muda wa kufundisha kidogo kwa hao watoto. Hiyo ni special program tutakuwa tunatembelea mashuleni. Sasa kule mtoto akivutiwa atakuja kukuambia, baba, bwana, nimefundishwa na Paul Mathew mpira nimeuelewa, naomba nikajiunge Yanga Soka School. Kwa hiyo tutaisambaza hii elimu ya mpira kwa uwanda mkubwa sana. Kufikia hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, nikaribishe sasa maswali kama yapo. Tunaye mtendaji mkuu hapa, tunaye mkurugenzi wa mashindano na mkurugenzi wa ufundi. Maswali ambayo specific yanahusu Yanga Soka School. Karibu, sababu tuko live ndugu yangu, umekuja huku mbele chap chap ili waweze kusikia pia swali majumbani. Pengine swali ambalo unaliuliza hapa ndio swali ambalo mzazi na yeye atajiuliza huko.
Asante sana. Kwa jina naitwa Mohamed Abdallah Suleiman kutoka Azam TV. Ali, kwanza tunahitaji kujua ni kwa muda gani itamchukua huyu mwanafunzi ambaye anajifunza katika Yanga Soka School
Asante, swali zuri. Ibra alijibu au?
Asante sana. Kwanza ni mtaala wa awali kama ambavyo umezungumzwa na Paul Matthew, lakini pili, endapo atafanya vizuri katika mtaala wa awali, tuna kategori zetu zingine zinazofuata kutokea katika mtaala huo wa awali. Tuna chini ya miaka 15 kama atakuwa chini ya hapo, alafu tuna 17 na 20. Hapo mtaala unabadilika kidogo kuwa tayari kabisa kwa senior football. Kuanzia 17 under 20 tayari mtaala umebadilika, unakuwa tayari kwa senior football. Kwa hiyo katika muda gani atakuwa tayari, ni jinsi gani pia ataweza ku catch up na mafunzo, lakini tunamwandaa mchezaji kuwa tayari pindi tu anapofikisha miaka 15 na 16 tayari kwa senior football, kwa sababu dunia ya sasa haikusubiri ufikishe miaka 20 ndio uweze kucheza timu kubwa. Inakutaka ukiwa na miaka 17 uwe tayari kuwa na knowledge na uwezo pia wa kucheza timu kubwa. Asante.
Jibu zuri sana.
Uko sahihi.
Na kwa kuongezea hapo, jamani, Yanga Soccer School mtaala wake wa mpira ni tofauti kidogo. Hii ieleweke. Sisi hapa tunaandaa mchezaji aliyekamilika, na wanaotoa approval kama mtu huyu, huenda kuna mtoto yuko chini ya miaka 13 ila talanta yake ni ya kutrain na watoto wa miaka 15. Ndio maana Lamine Yamal ana 17 anacheza na watu wenye miaka 40. Naelewa vizuri eh? Mtaala wa mpira, huenda mtoto wako umemleta ni under 15, amekaa na wataalamu ndani ya miezi mitatu tu watakwambia huyu mtoto talent yake anatakiwa train na under 15 kwa sababu ya uwezo. Kwa hiyo sio ile darasa la kwanza A, darasa la pili B, la tatu C, la nne D. Hapana. Development ya hapa inatokana na talent na muongozo wa wataalamu ambao tuko nao kwamba huyu sasa amesha qualify atakwenda kwenye age hii. Kwa hiyo huenda mtoto tukampata wa kwenda kwenye under 17 kwenye hiyo path ambayo umeisema, sababu upo ndani ya Yanga Soccer School. Under 15 umekuja pale unautwanga, tunakupeleka under 17 mtaala mwingine, unaanza kuingia sasa kwenye soka la ushindani, level ya ushindani. Huku chini tunaandaa a professional footballer. Kuna wakati utafika tutaanza kukuandaa kwenye soka la ushindani. Ina depend na talent, namna ambavyo na masomo unayapata. Swali la pili, ngoja ulize afu utakuja kumaliza.
Asante. Mimi naitwa Sostenes Mkuru natokea Rock Media. Ali, umezungumza hapa kutakuwa na program ya kuzunguka kidogo kwenye shule kupita kuongea na walimu, kukutana na wale watoto ambao wana vipaji. Swali langu ni programu hizi za kukuza vijana kumekuwa na malalamiko kwamba wanafikiwa sana watoto ambao wako mjini. Yanga Soccer School inakuja vipi kutatua changamoto wale vijana ambao hata wako Mbinga vijijini kule kwetu, lakini wana vipaji vya mpira lakini wameshindwa kufikika, wakiamini kwamba watu wengi ambao wanafikiwa kwenye hizi programu za kulea vijana ni wale ambao wako mjini?
Asante kwa swali zuri na tumejua umetoka Mbinga. Safi.
Sorry, my friend, takujibu kwa Kiingereza. Ali touched on this a bit earlier about how we will move, for example, to private and public schools, but we will also generally visit going forward academies in rural areas all around the country. And part of our vision is to offer going forward, I don't know if I can call it a scholarship, but basically we will identify talent. Would say, you are a very talented player. Come. We are not asking you to pay anything. We are taking you because of the talent. And that's why we talked about the population, the amount of kids we have in this country. So we will definitely identify the best talent and recruit them in accordance with what we can do at the time.
Asante CEO kwa kuliweka vizuri kwanza hilo kwa faida ya watazamaji wengine. CEO amegusia hapa namna gani ambavyo project hii itakwenda kugundua vipaji tofauti tofauti, na ametaja faida ambayo hatukuimention mwanzo. Kwa mfano, mtoto wako umemleta Yanga Soccer School leo, Umemlipia shilingi 600,000 alivyoanza kujiunga. Baadaye mwezi wa pili umemlipia 400,000. Mwezi wa tatu Paul Matthew anamuona Lionel Messi kwa mtoto wako. Ameona kipaji cha kipekee kwa huyo mtoto. Hapo automatic amesema sioni kama scholarship. Yanga tutakuchukua na gharama zote za wewe kuendelea kujifunza zinakuwa chini sasa ya club. Hiyo namba 1. Lakini namba 2 ameuliza kule Mbinga. Mtoto ambaye yuko Mbinga sasa hivi anaangalia Azam TV, anataka kuja kwenye Yanga Soccer School. Tumesema tuna phase ambazo tunakwenda nazo. Phase ya kwanza tutaanza hapa Dar es Salaam na tumetangaza center ya kwanza. Hatua ya pili ni kutanua Yanga Soccer School hapa Dar es Salaam. Hatua ya tatu ni kuisogeza nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo the more demand inakuwa kubwa, ndivyo sisi tunaendelea kuhudumia. Sasa hivi kwa idadi ya wataalamu tuliokuwa nao, tukija kuwaambia tunaweza kukava Tanzania nzima, tutakuwa waongo. Na wazazi wataona hawa sasa wanacheza. Hawa wataalamu ni watu wapi wa kufundisha mikoa yote Tanzania katika kila wilaya? Ndio maana tumeangalia resources ambazo tuko nazo za wataalamu, na ili ipatikane elimu sahihi, kwanza tumeanza na Dar es Salaam. Baadaye demand itatuambia kwamba sasa mnaweza kuleta wataalamu wengine kuja kufundisha watoto. Faida nyingine ambayo tuliisahau sio. Umeona walimu wa Yanga wa senior team hao, kina Pedro Gonçalves, unaona hao? Hawa nao wana siku maalum ya kuja kutoa maarifa yao kwenye Yanga Soccer School. Umeona hawa kina Pacome hao? Umeona hao? Hawa nao watakuwa na special program zao kuja kutrain na hawa watoto. Lazima huyu mtoto ajifeel kwamba yeye ni mchezaji. Na unajifeel vipi ni kuwa katika mazingira ya wachezaji. Dickson Job siku atakuja pale. E bwana, mimi ni beki, nampenda Dickson Job, nasoma Yanga Soccer School. Utakutana naye Dickson Job na utafanya naye mazoezi na atakupa input za kukusaidia kama kijana kukua. Yeye katoka huko huko pia. Kwa hiyo taasisi yote hii itashiriki kumsaidia mtoto wako aje kuwa mchezaji aliyekamilika. Swali lingine au shajibu?
Umeshajibu moja, lakini kwa faida tu pengine kuna la ziada kwa maana ya faida ambazo atazipata mtoto, lakini pia Young Africans atanufaikaje na mtoto ambaye ataonekana ana kipaji. Kwa mtoto ambaye ana kipaji umeshasema kwamba Yanga watamchukua.
Yeah.
Kama ikitokea ana kipaji alafu kabla Yanga hamjamchukua kuna mtu mwingine ama klabu nyingine ikamuona huyu anafaa, hapo yeye ananufaikaje na nyinyi mnanufaikaje kama Yanga?
You can answer that, the FIFA regulation.
Asante. Ndio maana hii ikawa ni Yanga Soccer School. Dhumuni kuu pia ni kufungua milango, lakini akishakuwa tayari katika mtaala wa club, manake tunafata kanuni za FIFA. Hata kumhamisha kwake kunafata taratibu za FIFA. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa training compensation na kila kitu hivyo, kama unavifahamu vizuri, RSTP hizo, regulations za wachezaji zote zinakuwa covered humo, na akishaingia kwenye mtaala huo tayari tuna mandate na mchezaji sisi kama club ama kama Yanga Soccer School tuna mandate na mchezaji huyo, na hata uhamisho wake utaendelea kusoma mbeleni kwenye player passport Yanga Soccer School. Kwa hiyo kuna faida mbili ambazo tunakwenda kuzipata hapo kama hajawa mchezaji wetu, lakini pia ndo maana ya kugraduate katika mpira. Nakupa mfano mdogo tu, Eberechi Eze amerudi Arsenal kwa gharama kubwa, lakini alitokea pale pale katika makuzi yake ya soka akiwa Arsenal Academy. Kwa hiyo ni faida ambayo tunaenda kuipata kwa njia nyingine kama hii ya kwanza haitofanikiwa.
Haya, swali la mwisho kama lipo ndugu zanguni. Swali la mwisho unalo? Okay, sawa.
Yusuf Rwanda, Manara TV. Nataka nijue kwanza, jua kuna wazazi wengine wanataka wajue watoto wao wana vipaji, lakini wanataka wajue any final destination kwamba labda wakitoka Yanga wataenda wapi. Sasa katika hilo wanataka wajue labda partner au partnership ya Yanga kwenye hii project ambayo mmeianzisha kwa nchi za Ulaya sana sana.
Ya, swali zuri. Anaulizia kwa mzazi ambaye ana ndoto mtoto wake acheze nje ya mipaka ya Afrika kwa maana ya Ulaya, Yanga Soccer School inamsaidiaje mtoto wake kutimiza hizo ndoto? Jambo la kwanza, msaada wa kwanza ambao Yanga inautoa kwa mtoto wako ni kumwandaa kuwa product sahihi kwa mpira wa Ulaya, na hiyo ni muhimu kuliko chochote kile. Unaweza kuwa na njia ya kufika Liverpool, lakini usiwe product sahihi ya kucheza Liverpool. Kwa sisi cha kwanza tunaandaa product sahihi ambayo itakidhi mahitaji ya soka duniani. Lakini namba 2, tumetangaza hapa, tumemkaribisha Pitso Mosimane anakuja, na Pitso Mosimane tayari anao Pitso Soccer School. Kwa hiyo ni mlango wa kwanza wa kuifungua Yanga Soccer School kuwa na connection zaidi nje ya mipaka ya Tanzania, kuhakikisha elimu inapatikana sahihi, lakini pia fursa sahihi ya mtoto kutoka Yanga kwenda sehemu nyingine kuweza. Sisi kwa namba ambayo CEO ameitaja hapa na watoto wakija wakijisajili hapa, wote hawa hawawezi kuwa wachezaji wa Yanga.
Exactly.
Haina uhalisia. Watakuwa wanahudumia vilabu vingine, wanahudumia sehemu. Lakini sisi kama club tutakuwa tuko proud tumemwandaa mchezaji sahihi ambaye anakwenda kuhudumia mpira mwingine katika klabu nyingine, lakini manufaa yatarudi kwa Tanzania. Tutakuwa na national team ambayo sasa imejaliwa wachezaji ambao wameandaliwa kutoka chini wakiwa wamepata maarifa sahihi ya kimpira na wanakwenda kutumikia taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo ni manufaa mengine ambayo mzazi atayapata mtoto wake akija hapa Yanga Soccer School. Kufikia hapa niseme asante ndugu zangu waandishi wa habari, na tunawakaribisha wazazi wote, walezi wote kujiunga na Yanga Soccer School. Hii ndiyo future ya mpira wa mtoto wako ilipo. Wai sasa hivi uwe wa kwanza kwanza kupata ya maarifa, na ninaamini utakuwa wa kwanza pia kufanikiwa.